Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umezindua mfumo wa uchangiaji wa hiari ZVSS kupitia benki ya Equity pamoja na ZVSSS Kusini Soccer Cup. Akizungumza katika mkutano wa tano wa mwaka wa wadau wa mfuko wa hifadhi ya jamii, Waziri wa Katiba na Sheria Hamis Juma Mwalimu amesema marekebisho yaliyofanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii yataleta maendeleo makubwa kwa wanachama kwa kuzidisha mashirikiano kati ya mfuko wa wanachama pamoja na kuziondosha changamoto zilizokuwepo.
Mkutano huu ni fursa adhimu kwenu kupata nafasi ya kukutana na uongozi wa mfuko ili kuweza kuona jinsi ya mambo yanavyoendeshwa ndani ya mfuko huu, lakini pia mtapata fursa ya kutoa maoni yenu ambayo naamini kuwa yatakuwa chachu ya maendeleo ya mfuko huu. Naomba kutumia fursa hii kukumbushana yale machache yanayohusu mfuko huu na jinsi tunavyoweza kuutumia na kufaidika nao. Yapo maeneo ambayo tayari yamekwishaelezwa vizuri na wasemaji waliopita, lakini tukumbuke kuwa madhumuni makuu ya mkutano huu ni kuzidisha mashirikiano baina ya mfuko na wahusika wake wengine sambamba na kuondoa changamoto zinazokabili. Katika ratiba ya mkutano huu.
Akizungumzia kuanzishwa kwa mfumo mpya wa uchangiaji wa hiari kupitia kampuni ya benki pamoja na kuanzisha michuano ya soka ya ZBSSS, amesema ni jambo jema la kuwatafuta wanachama kupitia michezo. Ni jambo ambalo ametaka litekelezwe na kusambazwa Zanzibar nzima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na tukio hili la kuzindua mfumo huu, vile vile tunategemea kuzindua suala zima la mpira wetu wa kombe la VSS. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza michuano katika mkoa wa Kaskazini Unguja na kwa awamu hii tunategemea kuendelea kwa mkoa wa Kusini Unguja. Na nia nzima ya tamasha hili au mipira hii ni kuzidi kutangaza na kuwajulisha watu kuhusu mfuko wetu wa hiari. Kwa hiyo tunatarajia kwa awamu hii tutashirikiana pia pamoja na benki ya Equity, sio tu kwa ajili ya kuwasilisha mifumo bali kutoa mafunzo tofauti ya kifedha, kujiunga na taasisi za kifedha na kuwasaidia wanachama walio wengi kupata taaluma tofauti ya kuzidi kuendeleza shughuli zao binafsi na za kijamii.
Meneja wa Equity Bank Zanzibar ameelezea sababu ya kuwa karibu na mfuko wa hifadhi ya jamii katika kuwarahisishia wanachama mfuko katika ukusanyaji michango.
Kilichotupelekea kuamua kufanya hivyo ni kwamba tunataka kujaribu kurahisisha mfumo wa ukusanyaji na kuwarahisishia pia wanachama wa ZSSF au wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii, wale wa mfuko wa hiari, waweze kutuma michango yao au kutuma ile michango yao kwenye mfuko kwa urahisi zaidi. Lakini pia itasaidia kuhamasisha watu wengine ambao pengine walikuwa hawajakuwa tayari kuweza kujiunga na mfuko huu waweze kujiunga na mfuko huu kwa sababu ya ule urahisi wa kuweza kuchangia. Na mfuko huu sasa kwa sababu umeshajiunga na benki ya Equity, kwa ina maana itawarahisishia wale wanachama waweze kuchangia kupitia mifumo yetu tofauti tofauti, ikiwepo mifumo ya simu na mifumo ya mawakala na pia kupitia benki.
Akiwasilisha mada ya afya njema kwa wafanyakazi na wastaafu kuhusiana na maradhi ya homa ya ini, Daktari Siti Ali Haji kutoka kitengo cha ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma amesema wanachama wajilinde na ulaji wa matunda na saladi ambayo haijaoshwa vizuri. Hii inapelekea kuweza kuipata homa ya ini B ambayo haina tiba, pamoja na kuzitaja sababu za kupata homa ya ini na dalili zake.
Kwa Waswahili wengi. Kwa hivyo matunda, mboga mboga ndio kama hivyo ambavyo umevitaja. Carrot, cabbage, sijui spinach, sijui corn gani nilokuwa mimi siwajui wote, pamoja na matunda ambayo pengine apple na mengine ambayo pengine hatujayaosha au kupika au kutengeneza vizuri. Tuna kawaida kwamba ukichukua maji haya hizo salad ambazo amesema, unaenda tu pengine unaosha na maji yako ya baridi, unapika, unaondoka. Lakini unatakiwa uoshe kwa maji ya vuguvugu, ikiwezekana kama unaweza kufry, ufry kwanza ili uweze kuondosha hivyo vijimelea visiwemo. Sawa jamani, eh? Kwa hivyo unaweza ukapata hayo maradhi na pengine dalili zake ikatokezea kama mlipuko. Na sisi tumezoea tukiona mlipuko mara nyingi tunakusema pengine labda kolera au kuna maradhi ya kuharisha pengine damu na mengine. Lakini hizi aina ya A na E zinatokezea kama mlipuko. Unaweza ukapata kuharisha matumbo watu sehemu ile fulani wakaumwa wote. Tupo jamani, eh? Kwa hivyo hii ni homa ya A na E. Lakini kwa ukubwa wake haiko hatari sana Na ndio maana inawezekana pengine mimi na nyinyi tumeumwa na tumepona na hatukujua kama tuna hiyo homa ya A, ya aina ya homa ya ini ya A na E. Lakini tukienda na aina hizi ambazo zimesalia D, B na C, hizi kidogo ziko hatari zaidi, na maambukizi yake yanatokana na majimaji pamoja na damu.
Akifunga mkutano wa tano wa wadau wa mfuko huo, mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Waajiri Zanzibar, Zanema Saleh Salim Saleh, amesema mikataba ya kazi ni nguzo ya mwajiriwa kwenda kwa mfuko wa hifadhi wa jamii kwa kuangalia sheria ya ajira na mikataba ili waajiri waweze kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii kisheria.
Lengo kubwa la mikataba yote ya Shirika la Kazi Duniani ni moja tu, ni kuweka uhusiano mzuri baina ya wafanyakazi na waajiri. Sasa katika mikataba yote hiyo, mwaka 1952 waliupitisha mkataba mmoja wa Social Security ambao ni mkataba namba 102. Mkataba huu unaelekeza haki za wafanyakazi bila shaka na waajiri vile vile, ili wakiwa kazini, wanapokuwa wanafanya kazi na baadaye wanapostaafu sehemu ya kazi, nini hasa kitakuwa usalama wao. Mwenyekiti, tunajua mfanyakazi anataka usalama akiwa kazini, mfanyakazi anataka usalama baada ya kazi. Hizi ndio sehemu mfanyakazi analotafuta. Kwa lugha ya kileo wanaita decent work. Hii kazi yenye staha. Kazi yoyote ambazo haina nguzo zenye staha, hiyo ni kazi sisi tunaamini kidogo ina mapungufu na ina kasoro. Kwa hivyo mwaka 1952, fikirieni mwaka 1952, Shirika la Kazi lilipitisha mkataba namba 102, na mkataba huu ulitambua kwa kuna mambo ambayo kwa kuanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii basi ni vyema akafikiriwa sana.
Toa maoni yako chini ya video hii kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.